Kambini tangu mwezi wa 7. Hakuna anayekwenda nyumbani, anayetoka kufanyaje. Tangu tarehe 1 ya mwezi wa 7 tuko kambini. Hawatoki, hawafanyi nini, sijui atokee nyumbani, atokee wapi, wanatokea pale pale kambini. Kwa hiyo mazoezi yanayofanyika ni ya hali ya juu, asubuhi, mchana, jioni, jioni, mchana, asubuhi. Kwa hiyo vijana wameimarika na wako sawa sawa. Kwa hiyo sisi pale kwa kweli idara zote zimekamilika, na msimu huu tumesema kama sheria 17 zitafanyiwa kazi. Ninyi ni wanahabari, mmeona goli lililofungwa hapo la pili likadaiwa kwamba ni mpira wa kuotea. Hebu mjaribu kuliona, kulifuatilia na mtusaidie kuwaeleza umma wa Watanzania kwamba kweli hii ilikuwa ni offside au ni mapungufu ya maamuzi. Alafu turejee kauli ya mwenyekiti wa kamati ya waamuzi mzee wangu Chama aliyoizungumza wakati anazindua mafunzo ya waamuzi hawa. Alisema mwamuzi atakayewanyima timu yoyote goli la wazi, huyo akavue samaki, na mwamuzi ambaye atatoa goli ambalo silo kwa timu yoyote, halikadhalika mambo yawe hivyo hivyo. Sasa tunaomba kama mtakapochungua hili goli mkaona ni goli halali na mwamuzi alifanya hivyo kwa matakwa yake ama vinginevyo, basi kauli ya Chama ianze kufanya kazi hapa ili iwe funzo kwa waamuzi wengine waje wachezeshe kwa haki. Kama hajui kuzitafsiri sheria, basi ajiondoe mapema ili tuwe na waamuzi ambao watatenda haki. Na kama hayo yatafanyika, niwaambie, kama hayo yatafanyika kwa namna tulivyojipanga mwaka huu, Ruvu Shooting ni bingwa.
Bwana Masau, kwa ufupi, ngoja, sorry.
Masau, ni mchezo wa kwanza unapata matokeo na bado ligi ni ndefu sana. Utarejea kwenye kauli yako ile ya binadamu kung'ata.
Nyota njema huonekana asubuhi. Umeelewa eh? Siku zote hizi timu zetu huwa wanaziona hazina uwezo. Yaani unaposema Ruvu Shooting anakwenda kupambana na Yanga akapata matokeo chanya, watu wanakucheka, wanakushangaa. Asubuhi nilikuwa nasikiliza redio moja inafanya uchambuzi, Ruvu Shooting wakatupa 40%, wenzetu hao wakawapa 60%. Mimi nikasema ningekuwa na uwezo niko pale ningewaambia jamani, mbona mnakosea hivi? Mbona mnakosea adabu Ruvu Shooting? Sisi tulivyojipanga kwa sasa ungetupa hata 70% na wale ukawapa 30%, kwa sababu uwezo wetu ni mkubwa kuliko mnavyofikiria msimu huu.
Mlopita msimu
Ya, tulisema msimu uliopita tulikuwa na Papasa Squared ambayo ilikuwa inapewa ubora na Noto. Sasa msimu huu haikufanya kazi kikamilifu. Sasa tukasema tunakwenda nayo. Tupapase Squared iache alama kwenye vichwa vya Watanzania, iache alama kwenye bongo za Watanzania. Wewe hapo ukija kuzeeka una wajukuu na vitukuu wanakubeba kukupeleka juani kuota jua la vitamini, basi simulizi la kwanza liwe kulikuwa na Ruvu Shooting wanapapasa Squared na Noto ikiweka ubora katika hilo, walikuwa wanapapasa kweli na walikuwa watanii.
Masau, usajili wenu umegharimu kiasi gani msimu?
Sisi usajili wetu si wa bei kubwa, si wa bei kubwa. Kwa wachezaji hao tuliowasajili 10 tulikuwa na wastani wa signing fee ya milioni 4. Ni Watanzania tu ambao hawana gharama. Sasa hao waliosajili mabilioni, hebu ngoja wapambane na hawa wa milioni 40, alafu uone ni kitu gani ambacho kiko hapa katikati. Na pengine hili litakuwa funzo kwamba tusiwe tuna kasumba. Unajua hizi timu wakati fulani ni kasumba tu, kwamba tukisajili wachezaji wa nje hata waangalii hawa wachezaji wana uwezo kweli, au tu basi utoe wachezaji Amerika huko ulete hapa, Watanzania wajue tu kuna wachezaji wametoka Amerika, basi washtuke kwamba timu imesajili vizuri, wanajua mpira. Sasa waone Watanzania namna ambavyo wanajua kucheza mpira. Na light, mimi niwaambie kitu, kama hayo mabilioni wanayoyatumia wangekuwa wanawekeza kwa Watanzania vijana wetu hapa, wanawalipa pesa nzuri kama wanavyowalipa hao, wanawaweka katika mazingira mazuri, tungekuwa na timu nzuri sana zenye kubeba Watanzania peke yao wanao uwezo mkubwa sana wa kucheza mpira.
Kwa makadirio tu, mchezaji aliyesajiliwa kwa gharama ya juu zaidi kwenye kikosi chenu ni shilingi ngapi?
Sasa hilo nadhani nipe muda nipe muda. Leo tuna furaha ya kupapasa na mpapaso huu si wa kawaida. Kwa hiyo mimi nadhani hilo njoo Mabatini na wakaribisha. Tuna Ruvu Day siku ya tarehe 5. Kuna mambo mazuri yameandaliwa, ninawaalika wanahabari, njoni Kwenye Ruvu Day kuna mambo mengi tutayafanya, tutakula, tutakunywa, tutajadili, tutazungumza pamoja. Mtaona kasi ya ujenzi wa uwanja wetu inavyokwenda, kwa sababu uwanja wetu ni moja ya viwanja ambavyo vimefungiwa kwamba visitumike katika ligi ya msimu huu, lakini sisi tunasema mpaka tarehe 25 ndo mechi yetu ya kwanza ya kucheza nyumbani. Tarehe 25 ya mwezi wa 9 inafika, uwanja umeisha. Tunajenga usiku na mchana. Wapo mainjinia 27, injinia sio mafundi, injinia. Nadhani ninaposema injinia mnanielewa. Wapo mainjinia 27 wataalamu, achilia mafundi, achilia vibarua, na hiyo kazi inafanyika usiku na mchana. Hatutaki wapenzi wetu wa Ruvu Shooting wapate shida, sijui waende wapi kuangalia mpira. Wataangalia pale pale. Uwanja ule unajengwa kwa kasi sana na utamalizika ndani ya muda. Mchezo wetu wa kwanza wa nyumbani tucheze pale nyumbani. Kwa hiyo niwaalike.